Hayawi hayawi huwa. Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba leo hii masaa machache yajayo wanashuka dimbani kucheza mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa kucheza dhidi ya wapinzani wao Bravos do Maquis kutoka nchini Angola. Ni mechi ya kundi A kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba tunafahamu vizuri wapo na hawa Bravos do Maquis, lakini pia wapo na CS Constantine ya kutoka Algeria pamoja na CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia. Simba wanateremka dimbani ikiwa ni siku moja tu baada ya watani zao wa jadi Yanga kushuka dimbani pia kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa sababu hiyo, Simba inayoongozwa na kocha Fadlu Davids leo hii inayo nafasi ya kuwapoza Watanzania kwa machungu aliyopata kwa kipigo cha wawakilishi wao katika ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga, kwa wao kuhakikisha wanafanya vizuri, wanashinda dhidi ya Bravos do Maquis. Ndio, wakati wanakwenda katika mechi hii kwenye makaratasi Simba inaonekana ina nafasi kubwa zaidi ya kupata ushindi, lakini lililo muhimu ni kuhakikisha kwamba kikosi, wachezaji wanaopata nafasi ya kucheza wanachukulia kwa uzito wake mechi hii, kwa kuhakikisha kwamba wanatekeleza kwa ukamilifu mipango ya kocha Fadlu Davids na hatimaye kuwapa ushindi wana Simba, kuwapa ushindi wa Tanzania katika mechi hii ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Adui pekee anayeonekana kwa Simba ni mmoja tu, naye ni complacence, wanaita kwenye mpira wa miguu, kujiamini kupitiliza. Hilo ndilo ambalo Simba mnyama wanapaswa kuliepuka, kuhakikisha wanapata ushindi na tena ikibidi ushindi mnono. Ni kwa sababu gani? Simba wanakwenda dimbani wao ikifahamika wazi barani Afrika wao ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika hapa tunapozungumza, ikiwa katika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa vigezo ambavyo matumizi yake kwa CAF ni kwa msimu wa 25-26. Lakini ukiangalia kwa msimu wa 2023-24 ambayo yamewezesha Simba kufika hapa ilipo sasa, Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa ujumla tu ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, wakati wapinzani wao Bravos do Maquis hata katika klabu 20 bora haimo. Kwa hiyo Simba wanayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi dhidi ya wapinzani wao hao ambao kwenye makaratasi Simba iko juu zaidi kuliko Bravos do Maquis katika maeneo mengi. Hivi sasa kwenye kiwango kilichopo sasa, Simba katika ligi kuu Tanzania bara ndio vinara. Yes, ligi kuu Tanzania bara ni ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa vigezo vya CAF, ikizidiwa tu kwa ubora na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi kuu ya Tunisia. Ndipo inapofuatia ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi kuu ya Angola ambako wanatoka hawa Bravos do Maquis ni ligi namba 8 kwa ubora baada ya Tanzania namba 6, inayofuatia ni ligi kuu ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, halafu ligi kuu ya Angola. Sasa Simba ambayo inacheza katika ligi kuu namba 6 kwa ubora barani Afrika ndio inayoongoza hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza mechi 11. Simba tayari wamefikisha pointi 28. Walipaswa kuwa na pointi 33. Kwa sababu hiyo ukizidisha kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi cha Simba utagundua ni around asilimia 85 ya kiwango cha ufanisi. Hata kwenye mabao Simba wako vizuri kwa sababu hivi sasa wameshafunga mabao 22, wameruhusu mabao 3 tu. Kwa hiyo tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ni mabao 19. Simba iko katika kiwango kizuri sana. Lakini wanacheza dhidi ya Bravos do Maquis. Wakati Simba ikiwa ya kwanza kwenye ligi kuu yake ambayo ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, Bravos do Maquis yenyewe katika ligi namba 8 kwa ubora barani Afrika inashika nafasi ya 6, ikiwa nayo imecheza mechi 11 kama ilivyo Simba katika ligi yake. Lakini kwenye mechi 11 Bravos do Maquis wameshinda mechi 3, wametoa sare mechi 6, wamefungwa mechi 2. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake Bravos do Maquis wana pointi 15 kati ya pointi 33 walizopaswa kuwa nazo kutokana na mechi 11. Ukizidisha kwa 100 upate kiwango cha ufanisi, utagundua performance, kiwango cha ufanisi cha Bravos do Maquis ni asilimia 45.4545 to infinity, around asilimia 45. Sasa timu hizi ndo zinakutana. Moja kiwango cha ufanisi ni asilimia 85, nyingine kiwango cha ufanisi ni asilimia 45, tofauti ni asilimia 40 ya ufanisi, lakini zinatoka katika ligi kuu mbili tofauti zenye mazingira tofauti. Kwenye mabao Mabao Bravos do Maquis hawaonyeshi kuwa ni wazuri katika kuweka mizania sawa ya kufunga na kuruhusu. Ni kwa sababu gani? Katika mechi 11 walizocheza wamefunga mabao 11, ikiwa ni wastani wa bao moja katika kila mechi. Kumbuka Simba mechi 11 wamefunga mabao 22, wastani wa bao mawili katika kila mechi. Wao ni bao moja kila mechi, lakini wameruhusu mabao 10. Kwa hiyo tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni bao moja, ilhali Simba tunakumbuka vizuri tofauti yake ni mabao 19. Sasa 19 na bao moja, unaweza ukaona utofauti wa baina ya timu hizi mbili. Ndio maana tunasema Mwalimu Fadlu Davids na kikosi chake wakiepuka kile adui namba moja wa kujiamini kupitiliza, wakihakikisha kwamba wanatumia maarifa yao yote, wachezaji wanatekeleza mpango kazi wa Mwalimu Fadlu Davids, basi ni dhahiri kwamba Simba wana uwezo wa kupata matokeo mazuri kulinganisha na Bravos do Maquis ya Mwalimu Mario Soares. Lakini ikumbukwe kwamba kwenye michuano hii hatua ya makundi hakuna timu nyepesi. Ndiyo, kwa sababu kila timu, kila kocha anaangalia mipango kazi, anakwenda kucheza na nani, acheze vipi. Bravos do Maquis wanajua wanakuja kucheza na Simba. Simba mnyama wako vizuri kwa maana ya klabu kama taasisi wako vizuri kuliko Bravos do Maquis, lakini hata kwenye wachezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Simba kwa kila nafasi ukipima na wachezaji wa Bravos do Maquis, wachezaji wa Simba wanaonekana kuwa bora zaidi katika kila nafasi kulinganisha na Bravos do Maquis. Sasa kwa sababu hiyo, pindi mwalimu Mario Soares akiling'amua hilo na kuja na mpango kazi wa kuifrustrate Simba, kuivurugia mipango yake kwa kuzuia zaidi kutokea chini, akishambulia kwa kushtukiza, manake Simba lazima ihakikishe kila nafasi inayotengeneza inakwenda kuitumia vizuri na hatimaye kuwapa furaha Watanzania, kuwapa furaha wana Msimbazi na kuanza vyema harakati zake, kampeni yake ya michuano ya kimataifa kwa msimu wa 2024-25. Vinginevyo, pindi wale watakaopata nafasi ya kucheza kama viungo wa ushambuliaji na washambuliaji wasipotumia vyema nafasi zitakazopatikana, mechi inaweza kuwa ngumu, kwa sababu Bravos do Maquis wanatarajiwa watakuwa wanazuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Wao golikipa wao Okiemute Oda ndiye ambaye kwa kiasi kikubwa kwenye majanga haya ya kuruhusu mabao mengi yupo na anaangushwa zaidi na walinzi wake akina Antonio Theodore, akina Ruben Aderito, akina Dominguez, wote kwa pamoja wanapaswa kufanya ziada kule katika Bravos do Maquis kama wanataka kusalimika mbele ya safu hatari ya ushambuliaji ya Simba inayoongozwa na washambuliaji vinara. Hapa nazungumzia Leonel Ateba Mbida, mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Cameroon, nazungumzia Steven Desse Mukwala, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda, lakini pia viungo wa ushambuliaji hapa wapo kina Kibu Dennis Prosper, wapo pia akina Ladack Chasambi, lakini wapo akina Jean Charles Ahoua, huku viungo kina Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yasini, Yusuf Kagoma wanao uwezo wa kutengeneza madhara ya kutosha kwenye lango la Bravos do Maquis, alimradi tu akina Leonel Ateba Mbida, akina Valentino Mashaka Mashaka, akina Mukwala na wengineo watakaopata nafasi kuzitumia, maana vinginevyo Bravos do Maquis kwa kiwango chao na aina wachezaji walionao inatazamiwa wazuie zaidi wakishambulia kwa kushtukiza. Hata katika msimu uliopita ligi kuu ya Angola wao walimaliza nafasi ya 8. Ndio, wakiwa wamefunga mabao 29, wameruhusu mabao 28. Tofauti ya mabao ikiwa pia ni moja, kwa sababu walifunga mabao 29, wameruhusu mabao 28. Kwa hiyo ni timu ambayo bado haijaacha kawaida yake ya kutoweka mizania sawa katika kufunga na kuzuia, kwa sababu inaruhusu mabao mengi. Tofauti ni bao moja tu kati ya mabao wanayofunga. Je, itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri Simba wakicheza kwa mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids ambaye mara nyingi hupenda kuanza na baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, na wakatumia vyema nafasi watakazopata, wanaweza kuwapa furaha wa Tanzania. Tahadhari tu ni kwamba kwenye mashambulizi ya kushtukiza hawa mabwana Bravos do Maquis wanao akina Paciência wanaweza kufunga mabao, wanao akina Nigo, lakini na mabeki wao akina Estavio wanao uwezo wa kupanda na kucheza mipira ya kutenga na kufunga. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia tuunge mkono katika jukwaa letu la TikTok ambako tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Shukran jazilan. Bye bye.